Alizoea kutisha Oparanya 10 years. Alikuwa anatisha Oparanya kila wakati, ndiye akapewa contract ya kufagia. Mimi siwezi tishwa. That contract mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Alikuwa anatisha pale Mumias, I terminated hiyo contract yake ya kufagia ambayo alikuwa amepewa na Oparanya, kwa sababu I cannot work in Kakamega County through intimidation. Aondo banja kulabawa no. Shina bweni. Na wewe kama umepewa pesa na Rai, my friend, hizo pesa utakula zitaisha. There is no any day governor atakaa na yule mkora na yule mwizi kutoka kule Shibale. Na lazima tuheshimu kina mama. Wewe kama uko na shida na governor, you need to address me. Don't address the first lady. Mimi, I have no time. I don't even want to know Linda Bakasubanga tawe. I can never have any disrespect kwa kina mama wetu. Kwa mama ni bakuibula au mama zetu, ni wanawake zetu na pia ni dada zetu. Lakini because somebody has nothing between his ears, ye kazi yake kila siku ni vitisho, amepewa pesa akifikiria ya kwamba Rai will take over Cogen na mambo ya ethanol. Nataka kuambia yule mkora ya kwamba hizo pesa za Rai zitaisha, utarudi hapa uendelee na kazi yako ya ukora na kukoni watu. But you are not going to be intimidated na wakora na majambazi. Sisi kama viongozi na wazazi tunahimiza watoto wetu waende shule. Shina bwene. Because that is an investment. So when you missed a step, my friends, alafu nafikiria every time will be intimidating, oh fulani, oh governor. Wewe umesimama kiti Mumias West 3 times. Na mimi najua 2027 unaanguka bila kupingwa. Whether it's Nike or not, hata mtu akija kuvalishwa jezi ya Nike, hata mchukue mbwa mvalishe jezi ya Nike, itaangusha huyo jamaa asubuhi na mapema. That is the reality. Because you have no name in Kakamega, kazi yako ni vitisho. Na mimi nataka kuambia vijana wetu na wazazi wetu, it pays kupeleka watoto shule. Hiyo ndio elimu ambayo tunatilia mkazo, and that is what we are supporting. Na mimi nimekuja hapa siku ya leo kusisitiza ya kwamba wazazi tupeleke watoto wetu shule. It makes a very big difference.